Wangapi katikati yenu wanapenda kwenda motoni, jehanamu ya moto?
How many people here they've decided to go to hell?
Hebu nyosha mkono.
Lift up your hands.
Hakuna.
There is no one.
Wangapi wanataka kwenda mbinguni?
How many people they want to go to heaven?
Wote.
Everyone.
Hata mimi nataka kwenda mbinguni.
Even myself, I want to go to heaven.
Lakini sikiliza.
Let me tell you something.
Waebrania 12:14.
Hebrews chapter 12 verse 14.
Biblia inasema, pasipo utakatifu hakuna mtu hata mmoja atakayemwona Mungu.
The Bible says, Without the holiness, no one shall see the glory of God.
Hutamwona Mungu.
You will not see God.
Hutaingia mbinguni.
You will not enter in heaven.
Sasa huwezi kuwa mtakatifu kwa uwezo na nguvu zako.
You cannot become a holy person by your own ability.
Anachotaka Mungu kwako,
What God wants from you,
ni kuinua mikono yako kama alama ya kusema mimi hapa Mungu siwezi kushinda dhambi kwa nguvu zangu mwenyewe.
It's only you here just to lift up your hands and to say, Lord, I am not able to overcome sin by my own power.
Nahitaji msaada wako.
And I need your help, Lord.
Sasa
Now,
nataka kwanza kabla sijakuombea juu ya miujiza mingine,
before I pray for you for other miracles,
nataka nikuombee upate muujiza wa wokovu.
I want to pray for you so that you may receive the miracle of salvation.
Upate uwezo wa kushinda dhambi.
So you may receive the power to overcome sin.
Unajifahamu sasa kwamba wewe ni mwenye dhambi?
If you acknowledge that you are a sinner
na huna uwezo wa kushinda dhambi,
and you don't have the power to overcome sin,
na unataka uwezo wa kushinda dhambi ushuke kwako,
and you want to receive the power to overcome sin to come upon you,
hebu weka mikono yako miwili juu.
I want you to lift up your two hands up.
Unataka kutubu dhambi zako na kuziacha kabisa.
You want to confess your sin and to abandon it.
Na hutaki dhambi tena.
And you don't want to continue on sinning.
Weka mikono yako miwili juu kabisa.
Lift up your both hands right now.
Mungu aione.
May the Lord see it.
Na shetani aione.
And also the devil see it.
Sasa fuatisha sala hii pamoja nami.
I want you to pray after me.
Mungu wangu,
Say, Lord God,
hakika mimi ni mwenye dhambi.
I acknowledge that I'm a sinner.
Natubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha.
I confess all my sin and I make a decision to abandon.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu.
Lord Jesus, Forgive my sin.
Safisha moyo wangu.
Clean all my heart.
Kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
Through the blood of Jesus that was been shed to the cross of Calvary.
Na Yesu karibu ndani ya moyo wangu.
Jesus, I welcome you in my heart.
Kuanzia sasa,
From today now,
utawale maisha yangu.
Dwell in me.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Become the Lord and the King of my life.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Endelea kuweka mikono tena wakati nakuombea.
Continue to keep your hands up while I'm praying for you now.
Bwana akusamehe dhambi zako zote.
May the Lord forgive all your sin.
Na akupe uwezo wa kushinda dhambi.
And let him give you the ability to overcome your sin.
Na kufanyika mtoto wa Mungu.
And to make you to become a child of God.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Na makofi zaidi.
Put your hands up.